Mchungaji akikwambia usipende mambo ya dunia, usimwamini. Mtego huo. Huo ni mtego blaza. We just imagine, Mungu amekutoa mbinguni, amekuleta duniani, uje upende vitu vya duniani, alafu mchungaji mmoja anakuambia usipende mambo ya dunia. Yaani wewe umdharau Mungu, umkufuru Mungu, usimheshimu Mungu, usimtii Mungu, wewe nani? Unajitafutia laana hapo hivi. Yaani mchungaji anakufosi utende dhambi, usimheshimu Mungu. Wakati amri ya pili imesema hivi, tumheshimu Mungu, lakini mchungaji anataka kwenda against na Mungu. Huo mchungaji ni wa kweli huyo kweli? Yaani mchungaji anasema usipende pombe, usipende wanawake, usipende magari, usipende vitu vya dunia duniani hapa hivi. Wakati Mungu ametuleta duniani, tulinde dunia yake. Alafu wewe unaniambia nisipende mambo ya dunia. Mambo ya duniani nisiyapende. Kama Mungu asingependa nipende mambo ya duniani, asingeleta duniani, angenipeleka Jupiter huko, Venus, jua, Zuhura sijui, angenipeleka kwenye sayari nyingine yoyote yule, au kwenye Mars. Kwenye sayari nyingine yote Mungu angenipeleka. Ameleta duniani nipende mambo ya duniani. Ndio maana amenileta. Unaniambia usipende mambo ya duniani. Mimi ni mkufuru Mungu, nimdharau Mungu, nisimtii Mungu, nijitafutie laana, nijitafutie dhambi. Wachungaji wengine bwana, usikubali my brother, huo ni mtego, usikubali kabisa. Mitego mingine ya kijinga sana, usikubali kabisa hii.